Kuelekea hatua ya robo fainali michuano ya Cecafa Kagame Cup, timu zilizotinga hatua hiyo zimeendelea na maandalizi sambamba na kujinasib kusonga mbele katika michuano hiyo. Taarifa zaidi na Ramadhan Goda.
Timu za Rayon Sports, JKU na Singida United ni miongoni mwa timu zinazotaraji kuumana katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Kagame Cup itakayoanza Jumapili ya Julai 8 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timu ya JKU licha ya kufuzu kama best loser, kocha Hassan Ramadhan Hamis na nahodha wa timu hiyo Isa Haidar Dau wanaona kikosi chao kipo katika nafasi nzuri ya kupata ushindi dhidi ya Singida United licha ya kukiri ubora walionao wapinzani wao.
Tumeanza mazoezi leo asubuhi katika uwanja wa Uhuru. Tumejaribu kufahamishana katika michezo ambayo iliyopita makosa yetu, sasa hivi tumeweka visawa ili tuweze kucheza uzuri katika mechi ijayo. Kwa tunapata nafasi nyingi, lakini tulikuwa tunashindwa kuzitumia vizuri.
Hali yetu na hamasa tokea tulivyotoka iko vizuri sana. Wachezaji wana morali mpaka sasa hivi, wana morali ya kufanya kitu. Ile best loser kwanza imetupa morali mkubwa sana yani, kwa sababu sisi ni mtu wa tatu, lakini nataka tuoneshe kama sisi tulikuwa tunastahili kupata nafasi ya kwanza, sio nafasi ya tatu.
Kwa upande wa wapinzani wao ambao pia ni wawakilishi wengine kutoka Tanzania, timu ya Singida United iliyo chini ya kocha Mzanzibari Hemed Suleiman Morocco wanaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini kutokana na uimara wa kikosi chao wataingia kuisaka tiketi ya nusu fainali dhidi ya vijana hao wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU.
Bado tuna matatizo katika umaliziaji, tuna create nafasi nyingi lakini hatuzitumii, ndio kitu ambacho labda tunaweza tukakifanyia kazi zaidi katika kipindi hichi. JKU ameingia katika robo finali, nafikiri ni timu nzuri, tunahitaji kuwaheshimu kama ambavyo tunaziheshimu timu nyingine zote, na nafikiri mechi itakuwa nzuri kwa sababu na wao wananifahamu vile vile. Kwa hivyo tutajaribu kuangalia wana mapungufu gani ili tuweze kupata matokeo mapema zaidi tutapocheza nao.
Mechi iliyopita kulikuwa na mistake kidogo, mwalimu kaziongelea mazoezini na akashazirekebisha tayari. Kwa hiyo leo na kesho na Jumapili tunafanya kazi, kwa hiyo Jumatatu nadhani tutakuja tuko vizuri sana.
Timu ya Rayon Sports kutoka Rwanda waliomaliza na alama 5 katika nafasi ya pili kwenye kundi B, wakilingana kila kitu na Gor Mahia ya Kenya kasoro idadi ya kadi za njano. Wenyewe watakuwa na kibarua mbele ya mabingwa watetezi na vinara wa kundi A Azam FC katika hatua hiyo ya robo fainali siku ya Jumatatu.
Timu iko vizuri, hakuna mchezaji ana injury, wachezaji wote wiko wazuri, hakuna shida. Leo tuliowapatia wachezaji rest, tumeanza session ya training kesho asubuhi na kufuatilia Jumapili, tuko na mechi Jumatatu.
Kwa upande wa kiungo na nahodha wa kikosi hicho Pierre Kwizera, mbali na kujitamba kufanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Azam, ana shauku na hamu kubwa ya kukutana na waajiri wake wa zamani Simba Sports Club katika michuano hii.
Azam nimeona ni wazuri, wanacheza mpira na leo pia wanacheza mpira. Natumaini nikutane na Simba, timu ambayo nimecheza miaka iliyopita. Nitafurahi sana kukutana tena na Simba.
Michezo ya robo fainali itapigwa kwa siku mbili, Julai 8 kwa michezo ya Gor Mahia dhidi ya Vipers na mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sports Club dhidi ya AS Sports ya Djibouti, huku Jumatatu ya Julai 9 mabingwa watetezi Azam FC wakiwavaa Rayon Sports ya Rwanda na kisha Singida United kuwakabili JKU katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ramadhan Goda, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.